Kwa damu ya Yesu, tolewa leo, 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 tolewa leo kwa jina la Yesu. We nyoka uliyekaa upande wa kushoto kwenye tumbo la huyo mtu, upande wa kushoto, we nyoka na kuchomoa. Mlete hapa kwa jina la Yesu. Ondoka hapo mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Just go in Jesus' mighty name. Weka mikono yako miwili juu. Kuna mtu anafikiri ni ngumu sana kufunguliwa. Kuna mtu anafikiri ni ngumu sana kufunguliwa kwa sababu alikuwa kwenye mfungo wa siku 7 akishindana na hii nguvu ambayo anaita roho ya mzimu. No, a single touch from above is very enough. Mguso mmoja kutoka juu. Ulikuwa kwenye mfungo wa siku 7 ukishindana na kitu unachokiita mizimu. Popote pale ulipo sasa na kugusa kwa moto, tengwa, tengwa na hiyo roho, tengwa na hiyo nguvu, tengwa na hiyo nguvu. Rational, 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 tengwa. Mwachie mtu wa Mungu. Mwachie huyo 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 mtu wa Mungu. Mwachie mtu wa Mungu. Achanishwe na wewe leo. Atengwe na wewe leo kwa jina la Yesu. Weka tu mikono yako miwili juu. Nataka niongee na huyu pepo ambaye anafikiri amefanikiwa kutesa ufahamu wa huyu dada, ni sister mdada. Kuna kitasa kinavunjika kwenye kichwa, kwenye ufahamu wa huyu mdada. Popote pale ulipo, msaidie, usimkimbie. Mlete hapa kwa jina la Yesu. Na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Na kiona kitanda cha mtu, kitanda. Chini ya godoro kuna maji kama mto. Lakini mto ni wa blood, ni wa damu. Msaidie kule kwenye overflow. That spirit must go. Na ndio maana ukiwa kwenye hichi kitanda unasikia harufu ya damu. Msaidie kule. Nenda, rudi ulikotokea. Mwachie huyo mwana wa Mungu. Mwachie mwana wa Mungu, toka kwenye hicho kitanda, toka kwenye hiyo bedroom, go now. Please mlete huyo. In Jesus mighty name. Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Wewe nguvu na kuagiza umwachie huyo mtumishi. Mwachie mtumishi. Mwachie mtumishi. Mwachie huyo mtumishi. Mwachie mtumishi. Mwachie mtumishi uliyekamata kifua chake. Toka mwachie. Kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu amemleta hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kumuondolea kitu kama pazia linamfanya asiweze kulielewa neno la Mungu na hawezi kulisoma kabisa. Kule kwenye overflow msaidie. Hiyo veil, we pazia, fire, fire kwa jina la Yesu. We mama ambao unamwombea kijana wako ili arudi nyumbani na aache ulevi, huyo shetani anayekukatisha tamaa hajakaa mbali sana, yuko tu karibu sana na koo lako. Mwachie huyo mwanamke, mwache akamwombea huyo kijana, mwache akamwombea huyo mtoto. Toka mwachie, Toka chini loko. Saidia kule chini. Toka machi. Mwachie. Mwachie. Just go. Just go. Just go. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho iliyowahi kuachiliwa kutesa maisha yangu, leo ni siku ya meza. Ni siku ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana ikameze leo. Meza ya Bwana ikameze leo. Meza ya Bwana ikameze leo. Kila roho iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu ninaiondoa leo kwa damu ya Yesu. Ninaiondoa leo kwa damu ya Yesu. Ninaiondoa leo. Hebu ondoa kila roho iliyoachiliwa kutesa maisha yako, iondoe kwa damu ya mwana kondoo. Iondoe kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa kila roho, ondoa kila roho, ondoa kila roho iliyoachiliwa, kila roho iliyoachiliwa kunizuia mahali, kunizuia mahali, kila roho iliyoachiliwa kwenye maisha yangu ninaiondoa leo, ninaiondoa leo, ninaiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho, kila roho, kila roho mbaya iliyoachiliwa, iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu kunitesa, naiondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho iliyowahi kuachiliwa, kila roho iliyowahi kuachiliwa, kila roho iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu naiondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho iliyowahi kuachiliwa, kila roho iliyowahi kuachiliwa, kila roho iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu naiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu naiondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho iliyowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu, kila roho mbaya, kila roho mbaya, kila roho za ulimwengu wa giza, roho maneno yao, roho ishara zao, kila roho iliyowahi kuagizwa, kila roho iliyowahi kupewa jukumu kwenye maisha yangu, jukumu baya, naondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo, naiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, chochote kinachonizuia, chochote kinachonizuia kwenye maisha yangu, kila kizuizi ninakiondoa leo, kila kizuizi ninakiondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, kila kinachokuzuia kwenye maisha yako, kamata, ondoa, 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 kamata, ondoa kila kizuizi. Omba kijeshi, usiombe kidini. Ukristo sio dini, Ukristo ni kambi ya wanajeshi. Omba kijeshi kila kizuizi, kila kizuizi kwenye ufahamu wangu, kwenye huduma yangu, kwenye uchumi wangu, kila kizuizi kinachonizuia kwenye eneo lolote nakiondoa leo, nakiondoa leo kila kizuizi. Yapakasakatakabaye, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, kila kizuizi kilichowahi kuachiliwa kwenye maisha yangu nakiondoa leo, nakiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi nakiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi nakiondoa leo, nakiondoa leo kila kizuizi kinachonizuia kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote ninakiondoa leo, ninakiondoa leo kila kizuizi kwenye maisha yangu ninakiondoa leo, ninakiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi ninakiondoa leo, ninakiondoa leo, ninakiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Chochote kinachonizuia kwenye eneo lolote ninakiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye. Weka mikono yako miwili juu, weka mikono yako miwili juu. Yeyote ambaye adui aliwahi kuzuia, labda leo alipaswa awe na kazi, Lakini vizuizi vikazuia. Labda leo alipaswa awe na ile plot ama yale majibu, na adui akazuia. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, vizuizi toroka, kimbia, toweka kwenye hiyo biashara, toweka kwenye hicho kilimo, toweka kwenye ufugaji, toweka kwenye hizo kazi, toweka. Achia shuhuda zao, achia shuhuda zao, achia shuhuda zao, achia majibu yao, achia majibu yao, achia majibu yao, achia furaha yao. Chochote chema kilichowahi kuzuilika kwako, chochote chema kilichowahi kuzuilika kwako, kiachiliwe leo, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kiachiliwe kwa jina la Yesu. Nafasi ya kumtumikia Bwana, nafasi ya kumtumikia Bwana, fursa ya kumtumikia Bwana iliyopingwa miaka na miaka iachiliwe leo. Kila upinzani kwenye zile kazi, kwenye kile kilimo, kwenye ile ufugaji, pisha, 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 pisha. Achia majibu yao, achia majibu yao, achia majibu yao, achia neema yao, pisha, achia, achia majibu yao, achia majibu yao. Kila kizuizi unachotumikia, kila kizuizi unachotumikia, kila kizuizi unachotumikia kikuachie leo. Ujenzi uliozuilika, ujenzi uliozuilika, ujenzi uliozuilika, ujenzi wa familia, ajira, ajira, ajira. Yeyote anayetafuta kazi na alipaswa kuwa nayo toka mwaka jana, toka mwaka juzi, toka mwaka huu, pepo nguvu za giza zikazuia na ziagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Pisha neema yao, pisha neema yao, pisha neema yao, pisha neema yao kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia majibu yetu, achia miliki zetu, achia miliki zetu, achia miliki zetu, achia majibu yetu, achia majibu yetu, achia majibu yetu, achia furaha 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 zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mikono yako miwili juu. Nataka niongee na huyu mmoja. Nataka niongee na huyu mmoja ambao ni mwaka wake wa 3. Kesi ya mtoto, ishu ya mtoto. Achia tumbo la uzazi wewe adui. Msaidie kule, mlete hapa tafadhali. Achia hilo tumbo la uzazi. Wala wewe sio fibroid, wala wewe sio vimbe. Wewe ni pepo. Naomba mlete hapa huyo mtu. Mwache akaconceive in Jesus mighty. Katuletee ushuhuda wako haraka sana. Madam, muombe mtoto wako aliyoko shuleni. Elekeza mkono wako wa kushoto hapa, wa kushoto. Mwache tu. Mwachie. In Jesus mighty name. Sasa hiyo biashara unayofanya, sogea hapo. Mharakishe huyo mtu aende kule, usilete usingizi kazini. Sogea hapo. Ase nenda msaidie yule mhudumu, ananipotezea muda huyo. Yes, sogea hatua mbili sister. Weka mikono yako namna hii. Now you go. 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 Kwaheri. In Jesus mighty name. Muwaishe pale mbele. Mama sogea hapo. Hey, please. Wewe. Huyo muwaishe huku mbele. Yeah. So, weka mkono wako hapa. Usimtese tena.
Usimtese tena. Kuna mtu kwenye mgongo wake kuna kitu kinagonga kama nyundo. Wewe toka kwenye mgongo right now. Chomoka. Wewe uliyefanya huo mgongo kuwa makao yako, wewe uliyefanya huo mgongo kuwa maskani yako, na kuondosha kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye mgongo. Pisha, toka juu ya mgongo. Uachie kwa jina la Yesu. Uachie kwa jina la Yesu. Toka juu ya mgongo kwa jina la Yesu. Toka juu ya mgongo kwa jina la Yesu. Uachie. Bwana Yesu asante. Mguse huyu mtu asionewe tena. Please weka mikono yako miwili juu. Mhudumu, wewe sister, huyo gusa mgongo wa huyo mama hapa. Gusa 1, 2, 3. Aha. Wai msaidie pale. Thank you. All right. Weka mikono yako miwili juu. Brother, aha. Fanya mikono yako hivi. Wote shusha mikono. Naongea na huyo kaka. Fanya hivi. Na ufuta wa uchawi kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mwanaume. Toka, mwachie baba. Mwachie kaka. Mwachie. Mwachie, toka kwenye mikono uchawi. Bye bye. Msaidie aje huko. Msaidie aje. Sister, ulikula nini wewe? Weka mkono kwenye hilo tumbo. You go now. You see? Tuchangamke, msilete jam wa hudumu. Kuna kitu ulikula? Hatutafute mshindi, tunajua. Now go in Jesus mighty name. Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Aha, mama. Hello, umevaa red. Ukikaa kidini ni rahisi kupitwa, eh? Nitazame wewe ambao umevaa red. Bwana Yesu anakupaka mafuta ya uponyaji now. In Jesus mighty name. Hello. Na chomoa huo msumari sasa. Go! Pisha macho huyo mtu wa Mungu. Chomoka kwenye hilo sikio. Wewe ni giza, wewe ni adui. Mwachie mwanamke, mwachie mwanamke, mwachie mwanamke. 1 2 3, bye bye. Usimtese tena. Jesus mighty name. Weka mikono yako miwili juu. Hello. Wewe sogea hapo. Mwachie tu. Sogea hapo. Nyosha mkono, I mean mguu wako. Fanya hivi, unyanyue kidogo. Go. In Jesus mighty name. Nataka nimwombee mtoto wako kupitia wewe, madam. Sogea hapo katikati. Aha. Weka mkono pale alikotoka huyo mtoto wako. Haya, hiyo ngome waachie, sawa? Go. Asante Bwana Yesu. Toka chia. Toka wachie. Aha. Aha, you see? No, unaondoka. Sio baadaye. Right now. Jesus mighty name. Sema kwa jina la Yesu. Hello, umevaa shati mikono mirefu, draft mikono mirefu. Eh? Naomba unyoshe kidole chako hivi. Hichi hapa. We roho kidole kimoja hivi. Najua unakotokea. Go! Just go. Sasa moyoni unasema mbona wengine wanafunguliwa, umeweka kitambaa hapa kwenye bega. Mungu hana upendeleo, wewe ambao umeweka kitambaa. Ngoja na uguswe in the might. Inua mikono yako miwili juu. Sema kwa jina la Yesu. Uchawi wowote uliowahi kupata nafasi kwenye maisha yangu ninauondoa leo. Uchawi wowote uliowahi kupata nafasi kwenye maisha yangu, uchawi wa maneno, uchawi wa aina yote uliowahi kupata nafasi kwenye maisha yangu ninauondoa leo. Toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Omba, omba kwa jina la Yesu. Uchawi wa maneno, uchawi. Yes, yes. Maanisha, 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 maanisha kwenye afya, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye huduma. Yes, kwa jina la Yesu. Leo, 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 kila nguvu leo. Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uchawi, uchawi kwenye familia, kwenye loboma, uchawi, maneno, uchawi, mikakati yao, kila uchawi leo kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kasirika, maanisha, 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 maanisha leo, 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 maanisha, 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 maanisha kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. In Jesus mighty name.